Yes, bana, kwa ni usiku wa launching ya EP mpya kabisa ya DiamondPlatnumz. Mmoja wa watu ambao wameweza kuhudhuria usiku wa leo ni ndugu yetu Uchebe. Tutakuwa na story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho yeye amekishuhudia usiku wa leo. Mambo vipi Uchebe?
Fresh kama kawa.
Mzuka mwingi.
Kama.
Okay, niambie kuhusiana na usiku wa leo wa listening party ya DiamondPlatnumz.
I know, mimi Nasibu huwa namuitaga international. Maana international mtu ambaye hajawahi kufeli kwenye lolote.
Okay.
Sasa nisubiri. Nisubiri.
Okay.
Nasibu anamuitaga international kwa sababu ni mtu ambaye ameshavuka, kwa sababu mtu ambaye kashavuka kwenye Tanzania anaangalia sasa East Africa anaifanyia vipi. Kwa hiyo naweza nikampa ni mtu ambaye anaipambania sana nchi yetu na ana focus kufika level zaidi kina Wizkid, kina Davido, ndo level zake ambazo mimi naona nafurahi. Ndio maana sasa hivi simuiti Big Boss Diamond Platnumz, namuita International Big Boss Diamond Platnumz.
Okay. Okay.
Yeah.
Anyways, unadhani Diamond anawapita wapi wasanii wengine?
Anawazidi kwa vitu vingi, mileage. Unajua EP mtu ambaye unajua aliyebadilisha Tanzania. Yani kitu ambacho kilichofanyika kutoa kama nguo za CCM ndio zilifanyika kwenye cover EP. Kila mji ni njano tu bro. Ambacho kitu wameweza CCM peke yao. Hawajawahi kufanya zaidi ya CCM. Kwa Nasibu ni mtu ambaye amefanya kitu kikubwa sana. Hii njano imetembea sana bro. Afrika nzima.
Okay.
Kwa appreciate the big boss Diamond Platnumz.
Okay. Anyways, tumeona kazi ambayo anaifanya lakini pia ndio listening party. Naamini mategemeo ni makubwa sana. Wewe ni mtu wa karibu, ulipata kusikiliza labda kabla ya leo kuachiwa?
Nimesikiliza nyimbo za Zuchu ni nzuri zaidi.
Okay.
Yeah, nimependa hapo dance naye, ana mudu, yani ndo raha kuwa na msanii wako afu kuwa na uhuru naye.
Okay.
Yeah.
Unadhani mtu na msanii wake kuna zaidi ya usanii pa?
I know, you never know, mimi siwezi kujua.
Okay. Ila kwa jinsi ambavyo unaona Zuchu na Diamond kuna
Usiku ni mkubwa kaka.
Okay.
Ndio maana usiku ukiutumia vizuri basi utakuwa ni manufaa kwako.
Okay.
Yeah.
Kwenye EP ya Diamond ambayo ameachia leo naweza nikasema, unadhani kwa wasanii wengine, kwa sababu naamini kuna wasanii wameshatoa EP zao, album zao, unaamini hii ni kubwa zaidi ya zao?
Sio album, ni EP.
Yeah.
Album bado ipo.
Okay.
Na mimi nilivyokuwa international kila sehemu nipo.
Okay.
Na napiga dua nyingi sana kwa Baba Levo na mimi nikae nafasi raha Nasibu. Si unajua ndugu yangu.
Okay.
Maisha ni vita. Na ipambanie vita kwa sababu manufaa.
Okay. Yeah. Anyways, huyu ambaye anamwangalia Uchebe anajiuliza sasa hivi kirefu cha EP ni nini? Hebu mwambie kwanza.
Sasa hapo ndo utaniacha.
Okay.
Lakini Shilole kaitafsiri vizuri.
Okay.
Mimi sijafikia hatua ya kuanza kudambua maneno, sina uzoefu huyo.
Okay.
Lakini Shilole mwana kaitafsiri vizuri.
Okay.
Yeah.
Unakubali dhahiri na umepata somo kutoka kwa Shilole, maana ya EP umejua kutoka kwa Shishi.
Sijawahi kulipinga always ni siku zote. Mimi haipingi kwa sijui ni nini. Lakini nimejua baada ya kutambulisha EP kaulizwa, na mimi nimejifunza kupitia hivyo. Kwa nini sikubali hivyo vitu sasa?
Okay.
Pengine kuna watu, kuna kipindi waliona kama Uchebe, zilikuwa zinasemekana story nyingi sana kwamba Uchebe amepanguswa na timu WCB, lakini leo Uchebe ameonekana kwenye uzinduzi kwenye listening party ya EP. Unaongea nini kuhusiana na hili?
Naweza nikasema Nasibu na msupport na najua support yangu, ndio maana na comment kwenye page yangu. Nikipost kitu cha Nasibu, ya dakika 15 watu 100,000 K wanaangalia. Kwa hiyo ukiangalia mwenyewe unaona. Kwa hiyo pia nina mchango mkubwa kama kijana na kuona support anaifanyia. Na mimi nimesha support vitu vingi sana Nasibu, kwa sababu unavijua hivyo vitu.
Kukutana na Shilole leo kwako umeichukuliaje? Ni furaha ama kuna kitu gani ambacho kimesound kwenye kichwa chako baada ya kumuona pale?
I know Shilole nimemuona, sijakutana naye. Kama ungeona kukutana naye watu wamepanga tukutane.
Okay, fine. Kumuona Shishi. Tuambie kwanza kwenye kichwa. Umesalimiana?
Amenikumba tu kidogo.
Okay. Uchebe.
Amenikumba tu kidogo, yani ndo
Amekukumba vipi yani?
sehemu zimebana. Sasa unajua tena nimefly anachokifanya, ana focus.
Alikukumba alikuwa hajakuona?
Sehemu na watu wengi ndugu yangu, nimegeuza mgongo hivi.
Okay. Ukapata kusikiliza nyimbo yake mpya pia umetajwa mule ndani, unajisikiaje? Na unadhani kwa nini amekutaja?
Mimi nimetajwa na Diamond kaka. Kwa siwezi kustaajabishwa Shilole kunitaja mimi.
Okay.
DiamondPlatnumz amenitaja. Na kila kimba Diamond hata Wizkid amesikia unajua.
Okay.
Wiz Khalifa amesikia. Sasa kigeni kipi?
Okay. Kwa Shilole kukutaja wewe imekupa image gani?
I know kwamba kila mtu anahitaji ujue na thamani katika maisha yake. Yeah.
Okay. Nimeona pia umepost kwenye Instagram account yako kama unampa support fulani hivi, alafu kuna maneno kama umeandika watu wengine waka imagine kama ni dongo na nini. Ile ilikuwa na maana gani?
Support ninapopata nafasi lazima nimsupport. Kwani si support sasa? Kwani shida iko wapi? Muziki mzuri. Mimi Shilole vitu vyake vya msingi lazima nimsupport. Wewe unalijua hilo. Watu wengi mnalijua.
Vitu vya msingi na vya manufaa kwake vinamuingizia pesa na support.
Sasa ina maana kama unamsupport, ina maana kuna mahusiano mazuri ambayo bado yanaendelea baina yako wewe na yeye. Ina maana mnawasiliana pia hata kwa salamu ya kawaida.
Naweza nikasema kuachana si vita. Tuishi kwa amani, kuna leo na kesho. Huwezi kujua mimi nitakuja kuwa wapi. Kwa mimi naaminigi hivyo kwamba kuna leo na kesho.
Pengine labda wito wako ni nini kwa watu ambao wanaachana alafu hawana story wala hawashirikiani kwa chochote? Wajifunze nini kupitia mahusiano ya Shilole na Uchebe baada ya kuvunjika, lakini wanawasiliana na wanasapotiana kwenye shida tofauti tofauti?
SHILOLE mimi siwasiliana naye isipokuwa na support vitu vyake wanapata nafasi. Na sio kila siku unajua. Na upata nafasi kitu kikubwa na support, pale naweza kusupport. Na narudia tena, ni kuachana si vita. Mimi ni Muislamu, nina imani, sawa. Kuna leo na kesho, kuna maradhi, kuna vifo. Tutashindwa kusalimiana mwisho wa siku. Sasa kama mtu akapata maradhi ambayo kusema hawezi, nikashindwa kumwangalia hospitali kisa na jirasi. Mimi sina jirasi. Ndio maana msupport anytime.
Okay, moja ya mtu ambaye alikuwa hasupport kabisa upande wa Wasafi alikuwa ni Chibaba, lakini sasa hivi tunaona amepinduka, amekuwa upande wa pili ana support. Unaona hata EP pia amepost kwenye Instagram yake. Comment yako ni ipi kwa Chibaba? Una nini la kumwambia Chibaba?
Baba nimwambie ni jambo zuri. Mfano hai ni kwamba alipokuwepo kule alikuwa anafunga sana. Sasa kule ukifunga ukifika muda wa kufuturu hawapati kwa wakati. Wanasibu kama Omani unajua. Ukisikia azana tu mtu kuna tende, kuna si harua, kuna nini, ina maana kuna vitu vizuri. Lazima akimbilie. Kwa sababu huwezi kumfungisha mtu mpaka saa 12 asili babu hata siku moja.
Okay. Hii ina maana gani?
Inamaanisha kuwa hamna kitu, shida na njaa.
Okay.
Tumalize kidogo kidogo tu. Kuna watu pengine wanajiuliza hivi kweli Uchebe ameshakutana na Romi 3D kwa ukaribu wakasalimiana?
Siwezi kumzungumzia.
Bana, kwenye listening party ya 4 tumeweza kukutana na Isa Hazam, miongoni mwa member family kabisa wa watu wa WCB Wasafi. Isa, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu sana kwa ujio mzuri watu waliopokea, kwa ujio mzuri wa app ya kwanza Tanzania ina nyimbo nyingi. Nyingi huwa ni album, lakini ni app. Maana ya Platnumz kuachia app ina nyimbo nyingi, manake muziki ni shughuli yake na mambo yake anayofanya. Kwa hiyo kumetengwa bilioni 4 kwa ajili ya ushindani wa muziki. Kwa kama una hela na kushauri kaa pembeni.
Isa, bilioni
Kama una hela na kushauri kaa pembeni. Bilioni 4 kwa ajili ya ushindani, muziki uende mbele kabisa. Kwa sababu nyimbo nyingi sio za hapa. Tunaingiaje mbele? Tunaingiaje nyimbo za mbele? Dunia inajuaje? Shows zinakuaje za nje? Sisi hapa tushamaliza ujue. Tuna kila kitu, madoslozi, madiskalade, mahoteli, makumbi ya starehe, manyumba, wasanii, tushawasaidia watu sana. Kwa hiyo hapo sisi hapa tushamaliza. Kwa sasa hivi tunafikiria jinsi gani tutaingia mbele. Sawa, nyimbo zitakuwa kali mbele. Kwa hiyo imetengwa bilioni 4. Bilioni 4 kwa ajili ya ushindani wa muziki. Kwa hiyo kama una hela kaa pembeni utulie.
Okay, Isa, hizi bilioni 4 hizi Simba anashindana na nani?
Ni vita ya muziki na dunia. Dunia, unajua dunia ina vitu kubwa eh? Platform ya kuachia ngoma, kulipia mangoma huko, ngoma ziende, mabango, vitu vingi sana. Kwa hiyo
Mji wote tunauchafua kwa rangi ya nini?
orange. Kwa hiyo bilioni 4 zinalika ila irudi. Kwa hiyo kama una hela kaa pembeni. Vita ni kubwa sana. Muziki una vita kubwa sana. Muziki ni biashara, muziki ni hela. Una hela, acha muziki. Kalime kwenu huko. Kalime. Muziki ni hela bro. Sio mimi nilivyopoa hivi. Simba ujue huyu. Kuanzia simu, si upoaji nini Simba. Kwa hiyo lazima uelewe kabisa. Yeah.
Naona mzungu amekupenda hapa Isa.
Yeah. Wazungu wanapenda. Wazungu wanapenda Platnumz, Simba, DiamondPlatnumz ni msanii mkubwa. Wazungu wanamjua, wazungu wanampenda. Yeah.
Okay, Isa, kulikuwa na maneno kwamba Diamond amechelewa sana kutoa album. Ni kwa sababu alikuwa anaogopa album ambazo zilikuwa zimepita, zilikuwa zina ubora. Hii ina ukweli kiasi gani?
Na Diamond hajatoa album. Diamond ameachia EP. Bado hajaachia album. Ameachia EP. Kwa kaachia EP, EP ambayo imeshiba, EP kubwa, EP kama album, lakini bado hajaachia album. Hii ni EP ya nyimbo 10. Balaa kabisa.
Okay, wao watu ambao wamekuwa wakijipima uwezo na mwanamuziki Diamond, kwa hii EP ambayo ameiachia na wewe Isa umeisikiliza, kweli wanaweza kabaki kwenye muziki?
Sisi hatuna mshindani.
Hakuna mshindani na Diamond. Ili uwe mshindani kwanza uwe na Rolls Royce. Uwe ni mshindani uwe na Discalade, uwe mshindani uwe na hoteli, mshindani uwe na ukumbi wa starehe, uwe mshindani uwe na wasanii ambao umewatoa watano au watatu ambao ni mastaa. Kwa hiyo Diamond hana mshindani.
Okay. Isa, nataka nikwambie kitu kimoja. Tulikuwa kuna show moja ya mzee wa Katoo. Alisema yeye ndo msanii namba 1.
Nani?
Mzee wa Katoo.
Ndio nani?
Siku zote umekuwa ukimuita mzee wa Katoo, nadhani unamkumbuka. Alisema yeye ndo msanii namba 1 hivi sasa.
No.
Hii Isa unalizungumziaje?
No, no comment, no comment. Siongelee mtu, tunaongelea IP ya Simba, watu waingie, watie bando, wasikize ngoma, waenjoy, wafurahi.
Okay, ni ngoma gani ambayo kutoka na EP ambayo Isa wewe umeipenda sana inakukosha?
And then, Promise, ngoma kali sana Promise, naipenda sana, naipenda ngoma ya Zuchu na Diamond, na napenda ngoma nyingi kali. Naipenda ngoma ya Diamond ile ya Kiswahili, naipenda ngoma ya Diamond na Mbosso. Ngoma ni kali nyingi sana na nazipenda. Kwa hiyo watu waingie wasikize ngoma. Balaa sana.
Okay,
Chiki chi
mzee wa Zandani Isa, tukibaki hapo hapo kwa Zuchu, umeshuhudia pale Diamond na Zuchu walipokuwa wanacheza?
chi chi. Yei. Ilikuwa ni furaha sana, ngoma kali, ilikuwa ni bonge la show, tumeenjoy sana. Kwa hiyo na wabongo ili wafurahi na dunia ifurahi. Ingia YouTube, angalia ngoma, download ngoma, sikiliza. Diamond bana number 1.
Shukrani sana Isa kwa time yako.
Love sana.
Usisahau kusubscribe, kulike.